5 conseils pour avoir une bonne mentalité. Vidokezo vitano vya namna ya kuwa mtu mwenye mawazo bora kila wakati. Ndugu mpendwa, ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, chaneli iko hapa maalum kwa ajili ya kuweza kukufundisha namna kuweza kujitambua, namna kutambua uwezo na vipaji ambavyo vimo ndani yako, pamoja na kufikia malengo, maono, ndoto ulizonazo katika maisha yako. Leo tunaenda angalia vidokezo vitano vya namna kuwa mtu mwenye mawazo bora au mtu mwenye mawazo chanya kila wakati. Yani, 5 choses pour avoir une bonne mentalité. 1. Pense en solution, pas en problème. Fikiria katika suluhisho na wala sio katika matatizo. Kwa mtu ambaye unapokumbana na changamoto au matatizo, fikiria namna kuweza kuyakabili, namna kuweza kuyashinda ili uweze kuvuka kwenda nyingine hatua. Usikuwe mtu ambaye unalalamika lalamika, maana hata ukilalamika haiwezi kusaidia. Na kitu mojawapo ambacho kijue, Mwenyezi Mungu anakupatia matatizo ama majaribu ambayo unaweza kuyavuka, unayoweza kuyashinda, na uwezo wa kushinda yale matatizo ama ugumu unaopitia umu ndani yako. Lakini pindi utakapochukua hatua na kuamua kwamba unayo nafasi, unayo uwezo wa kukabiliana na changamoto zinazokutatiza, usikimbie matatizo, bali fikiria namna ya kuweza kuyakabili na kuyatatua. Sina shaka utaweza kuvuka salama. Then restez positif même quand c'est dur. Kaa chanya hata kama hali ni ngumu kiasi gani. Kuwa mtu ambaye hujilaumu, kuwa mtu ambaye unajiongelea maneno chanya, maneno ya kuhamasisha, maneno ya motisha ya kusogeza mbele, na wala sio maneno ya kukatisha tamaa. 3. Sois responsable de ta vie. Chukua jukumu la maisha yako. Kumbuka maisha yako yanakutegemea 100%. Hakuna mtu ambaye atakaye kuja kubadilisha maisha yako isipokuwa wewe mwenyewe. Chukua hatua leo na anza kuishi ile ndoto unayo ifikiria asubuhi na mchana na jioni. Chukua hatua, chukua jukumu la maisha yako. Maisha yako yanakutegemea, ndoto zako zinakutegemea, malengo maono unayo yanakutegemea, haitegemee mtu mwingine. 4. Fréquente des gens qui te poussent vers le haut. Shirikiana na watu wa kukuinua. Kuwa na watu ambao wenye maono, malengo makubwa zaidi yako, na hao ndio watakao kusaidia kufika juu. Kuwa na watu ambao wanaongea mambo makubwa zaidi yako. Usizungurushie watu ambao kila siku wanafikiria umaskini, wanaongelea vitu vya chini chini. Usizungushie watu ambao wanafikiria mambo makubwa zaidi yako, na utaangalia unapiga hatua na hatua. Epuka watu wa kuambia huwezi, epuka watu wanaoongelea mambo ya kufelifeli, ya kushindwa shindwa. Jizungurushie watu ambao wako tayari kuweza kukupatia hamasa na motisha. 5. Apprends chaque jour quelque chose de nouveau. Jifunze kitu kipya kila siku. Kuwa mtu ambaye unajiimarisha kwenye kujifunza, kusoma vitabu, kusikiliza video ambayo inayohusiana na malengo na maono ulionayo, ili uweze kuimarika katika eneo unalolifanya. Kumbuka, una ndoto kubwa, una maono kubwa, una malengo makubwa, lakini unahitajika kuweza kulipia gharama ya kuweza kuwa mtu wa kujifunza, kujiimarisha asubuhi na mchana na jioni, ili uweze kuongeza ujuzi mpya katika eneo unalolifanya, na utaangalia matokeo yake ni makubwa zaidi na zaidi. Asante kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Jina ni Munguiko Kalaba. Comment pamoja na kulike, tuambie nini ambacho umekijifunza ili tuendelee kujifunza sote kwa pamoja. Kumbuka, ndoto yako inawezekana.